Hiyo unataka kusema ni jinsi gani wewe ndio mtawala katika hii nyumba, si ndio? Inaonyesha jinsi gani ulifeli katika somo lako la ustaarabu, si ndio maana yake? Na mwanamke mwenye utimamu huficha tabia yake mbele ya wageni, lakini wewe ni pumba kabisa.
Na mwanaume mwenye akili huwa anasikiliza mke wake nini anataka na nini hapendi. Lakini sio wewe. Pia ni pumba kama mimi. Na kama hatima naifike. Nimekinai manyanyaso. Nipige, uniue, nifanye unavyotaka. Sitaki maneno na wewe.
Yeah. Whoa. Yeah. Kila kukicha matatizo naniandama, tabu misukosuko, vyote vyangu mimi. Chozi, chozi la uba, chozi la uba, chozi la uba. Nani atanifuta machozi mimi? Napitia matatizo, manyanyaso, misukosuko, yeah. Oh, oh, oh.
Kwa unataka tuonyeshane mwamba, sio? Wewe. Yani
Manyanyaso, matatizo, misukosuko, ndani ya ndoa amani hakuna.
ndio ndugu yangu.
Bwana, nilisahau kupa simu yako.
Mambo ni mengi ndugu yangu.
Ila samahani, kuna jambo nilikuwa nataka niliwasilishe kwako. Nilikuwa naomba unipe kama sekunde 10 kama hutojali.
Sawa ndugu yangu. Mimi nakupa dakika 2. Nakusikiliza.
Sawa.
Yeah. Whoa. Yeah. Kila kukicha matatizo naniandama, tabu misukosuko, vyote vyangu mimi. Chozi, chozi la uba, chozi la uba, chozi la uba. Nani atanifuta machozi mimi? Napitia matatizo, manyanyaso, misukosuko, yeah. Oh, oh, oh. Yeah. Oh, oh, oh.
Tesi, mbona imekuwaje?
Mama kanifukuza.
Kuna chochote amegundua?
Ndiyo, nimemwambia kama pesa imefumaniwa.
Tesi, ukutaka kumwambia yote hayo, ona sasa umeharibu.
Adofu, hebu osha pikipiki twende. Tutatafuta sehemu nzuri ya kuongea.
Najua mimi huwa nakosa raha sana pindi napoona furaha ya mtu inapotea kwa sababu yangu. Nadhani sikuwahi kuwaza kama siku moja ningetegemea ningekuja kukutana na wewe, lakini kuna kuja kukutana na wewe imekuwa kama mkombozi kwangu. Nakushukuru kwa hilo, ila naomba iwe mwisho wa karibu wangu mimi kwako, ili tulinde furaha ya familia yako. Sauti zenu zinapenya Mawasidi wasiopenda kuwaona siku mkiongozana mkiwa pamoja.
Chozi la huba, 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 chozi la huba.
Upo wapi? Sawa, nakukuta hapo hapo.
Sakina,
Jamani Haruna. Ha, umeadimika sana Haruna. Za siku.
hata mimi sikutegemea kukuona hapa.
Hata mimi sijategemea. Huu ndio mtaa ninaoishi.
Ha, usiniambie kwamba umeshajenga.
Hapana, bado sijabarikiwa pesa za hivyo, ila nimeolewa tu na mtu wa mtaa huu.
Da, hongera sana. Basi twende nikusogeze.
Asante. Sawa, sio vibaya hata ukipajua kwangu.
Munila, nitajie tu huyo mwanaume, maana anajaribu kuumiza kichwa lakini nakosa majibu kabisa.
Hata mimi sijui, ila nilimwona na Tesi zaidi ya mara 5.
Ina maana ile siku ulimwona mimi ilikuwa ni mwendelezo wa utamu wao, si eti?
Nahisi ni siku ya kuhitimu na kupeana cheti.
Maana mtihani walishavuka kukwepa wewe.
Basi kama mjui kwa jina, itakuwa namjua kwa sura. Naomba nionyeshe.
Chozi la huba.
Aha, kumbe unamaanisha.
Kumbe nimekuja na sura ya kudanganya watu, si ndio?
Sawa. Sasa unataka kumjua, lakini na sharti langu hili moja. Je, upo tayari?
Nitakuwa tayari pindi ukiniambia.
Swadakta. Nitakwambia jina moja na anapopenda kushinda, lakini nataka usiku wa leo uje kwangu.
Yeah. Whoa. Yeah. Kila kukicha matatizo naniandama, tabu misukosuko yote vyangu mimi, chozi,
Sijajua kama kanijua ama vipi, kwa maana kaniuliza swali nahisi ni mtego nategewa.
Da, si nitafanyaje? Maskini mimi.
Tesi, huna cha kufanya zaidi ya kurudi kwa mmeo.
Da, Nuru unajua ni rahisi eh? Hivi kwa mfano ingekuwa ni wewe ndio umefumaniwa na mke wako, ungefanyaje?
Tesi, ngoja tukatafuta msosi tule, kisha baada ya hapo nije nikuendeshe kama farasi.
Odi. Odi baba.
Oh mama, karibu.
Asante babangu. Nilikuwa naomba tutafute sehemu hata kwenye kibaraza tukae tuongee. Maana ndani joto.
Sawa mama, hamna shida.
chozi la huba, chozi la huba.
Nilikwambia sitaki mazoea na mke wangu, lakini bado hutaki kusikia. Sasa basi, nakupa onyo la mwisho, vinginevyo nitakupa huduma ninayompa ex wako. Unaijua ni ipi hiyo?
Imetosha kuonekana fala Luna. Tafuta maisha kwa njia yote ili ufanikiwe. E Mungu, uliumba ulimwengu na gawio la kila mmoja. Nimejitahidi sana kutafuta kipato kwa njia salama, lakini hutaki kunionyesha uwepo wako. Sasa acha nisahau uwepo wako, nitafute kwa njia ya haramu.
Nimesema sitaki makelele, achana na mimi. Kama unaona mimi namsumbua mkeo, basi msajilie laini nyingine.
Mimi Zuu, naomba usichukie kiasi hicho. Hizo ni hasira zake tu.
Kwa sababu ametoka kutoa hela nyumbani, tunakaribia kufunga ndoa.
Chozi la huba,
Nimeshangaa kusikia bado hajafika. Kwangu nilimfukuza tangu ulivyoondoka.
Wewe ondoa shaka mama, atakuja tu, maana hakuna nilipomkosea.
Sio aje kwa anavyotaka yeye. Mpigie simu aje, nataka kuongea na nyinyi.
Hapatikani mama, nimempigia zaidi ya mara moja.
Sawa baba, nimekuja kuhakikisha kama amerudi. Naomba akirudi usimpige baba, nipigie simu nije tuyaweke sawa.
Sawa mama, hata hivyo mimi hata sikufikiria kumpiga, ni hofu yake tu.
Haya baba, mimi naondoka.
Sawa, karibu sana mama.
Haya, asante.
chozi la huba, chozi la huba, chozi la huba, chozi la huba.
Hello? Hey, Tesi. Sawa, nakuja. Nipo kwa fundi, pikipiki imezingua. Nipe kama dakika 10 nitakuwa hapo. Sawa, nakuja. Wewe zima simu tu, nitakuwa hapo. Nipe dakika 10 nitakuwa hapo. Sawa. Poa, babu vipi? Ah, fresh mwanangu. Poa, nimemwacha mchumba magetoni hapo. Maana nimetaka kutoka, wife kanikazia kinoma mwanangu. Nipe kama dakika kadhaa nakuja hapo kumtoa. Ah, kaka usijali, posho mlima naelewa kaka, posho mlima kaka. Poa. Fresh.
Najua unaondoka bila kuniaga.
Hapana. Siwezi kumtoroka mwanamke aliyekubali kuiasi dini yake kwa ajili yangu. Unaanzaje kwa mfano?
Sawa baba, najua kuna muda una majukumu, ila natamani kuwa na wewe muda wote. Ni upendo tu.
Usijali, unafanya niombe likizo mwezi huu ndefu kwa ajili yako. Utafurahi sana.
Nitashukuru ukiwa hivyo.
Kweli.